Nakuja nimemsikia yule Haji Sambe Manara anazungumza maneno mazuri, alafu kisha baadaye tukamsikiliza Bwana Abbas Kalimba pia na yeye akaongea maneno mazuri. Nitachangia mimi kidogo tu, hata dakika 10 haifiki, hata dakika 5 haifiki. Mwaka 1994 mimi nilitembelea kule Rwanda, Burundi, Kongo, wakati wa mauaji ya halaiki, mauaji makubwa kwelikweli. Japokuwa wenzetu waliuana kwa ajili ya makabila. Ndugu zangu, mimi nishuhudia pale nyuma Kongo, watu wanapiga risasi mbele ya macho yetu, lakini sisi kwa sababu tulivaa kanzu tulikuwa tunatishwa kuwa wanajeshi pekee. Hii ilitokana na Wanyarwanda, walitujengea heshima kubwa sana duniani, kwa sababu wao Wanyarwanda wakati wa mauaji, hata Wakristo wakikimbilia msikitini wanaachwa, hawauawi. Yaani Waislamu hawakuua mtu. Waislamu wale wa Rwanda wametujengea heshima duniani. Inajulikana kuwa Uislamu ni dini ya amani. Siku moja kulikuwa na kongamano hapa kubwa tu, Shekhe Wahidi alikuwa analisimamia, shekhe wa mkoa alikuwepo, alikuwa analisimamia. Tulizungumza vitu kama hivi, ya kwamba asitokee mtu akawadanganya watu kwamba vita ni kitu cha mchezo. Si kweli, si kweli. Vita ni balaa. Inamuluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wajaalu aizzata ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Vita sio kitu cha mchezo, shekhe. Mpaka mtu mnawadanganya watu mkau tunawezana tunatumikisha. Wewe wajua vita mimi au kuona wewe? Sisi tunazungumza vitu kama hivi tunaona shekhe. Mimi nisafiri na mtu mmoja Salim Yesu Ngarama, Shekhe Ali ni mtoto sasa hivi kule anasomesha. Shekhe Walidi mwanafunzi wake Shekhe Walidi ni rafiki yangu yule. Ukimwona mfupi lakini tumezaliwa mwaka mmoja, yeye na mimi hata Hamisi anajua bwana Salim Yesu Ngarama. Basi nilikwenda mimi Burundi kule. Sasa pale Bujumbura pembeni kidogo panaitwa Kamenge, zinapiga risasi kwa sababu nadhani kuna watu wanakuja mtandao wangu na wose sikuogopa wala nini, kwa sababu nishazoea vile vitu. Hii ndio mara yake ya kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, vita sio kitu kizuri, vita sio kitu kizuri, na wala mtu asidanganyike kabisa. Mungu tunusuru na kwa mashehe, kwa sababu sisi wa Tanzania tunamsomea sana Mtume. Basi inshallah kwa baraka za sala za Mtume tutavuka Wakamuuliza, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi ya Rasulullah, vipi mtu akadiriki kulaani wazazi wake wawili, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema, an yasubba rajulu rajula fayasubba ummahu wa abahu, ni mtu kumtukana mtu na yule mtu akamtukana mama yake na babake. Mimi naona klipu kwenye simu Mama Samia Suluhu Hassan hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde, anasema yeye atawachukua yale matusi yanayotukana kwa niaba ya Watanzania, hatoyajali. Unajua ni mtu wa kipekee kabisa, hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Unafikiri kutukana mchezo wako ukavumilia au utoka mkono. Lakini Mama Samia anasema yeye kwa niaba yetu sisi wa Tanzania anastahimili kutukana. Huyo mtu anatisha shekhe, wewe anamuita Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Sasa ipo wewe hapo ukiangalia ukisema vidogo vidogo vinatukana watu wazima, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete anatukana kama mtoto mdogo, lakini watakikuta tukibembe, kitawakuta tukibembe kabisa. Au mama yako angekuwa anatukana namna ile, ungejisikia vipi? Ungefurahi wewe? Mbona wakati wa Magufuli walifyata mkia hawa, hawakusema kitu kabisa. Hivyo vyama vingine hawakusema kitu, walifyata mkia. Kuna mtu alinyanyua ulimi wake. Sasa wao wanaona, alafu baadaye hapa mwisho wengine wakakimbia nje. Sasa wameona mama anawafanyia ihsani, tena ndo wanamshambulia kwa sababu mwanamke, si kwa sababu Muislamu, kwa sababu mwanamke tu. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize uchaguzi salama, na zimebaki siku chache sana, siku 4-5 tunamaliza uchaguzi, tunakaa salama, na insha Allah hawa wote wanaotukana tukana hawa, mimi naona hawajui tu, hawa hawajui thamani ya uongozi. Baada ya kuapishwa Mama Samia, zikapita siku 100, siku 100 tu, ya miezi mitatu ile na siku 10, tukaitwa sehemu kwenda kumpongeza. Siku 100 tu, kuna mambo fulani alifanya mazuri kabisa, mpaka watu waliokimbia na mali zao walirudi katika nchi. Mtu afanyaje sasa mtu jamani? Ovyo, hata ukikasirika stahimili tu, ndio haki ilivyo. Hapana kutukana tukana watu, wanatukana mashehe, wanatukana viongozi wa nchi, tena matusi yenyewe basi afadhali ingekuwa kama kidole, kama pwani ya shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi sije tukafaidisha muda, kwa sababu nimesikia jina la rafiki yangu Shekhe Kidado hafidhahullah.
Amin ya Rabbi ya Allah.
Mimi naongea tu kwa sababu nimetajwa, lakini situbu tu kuongea mbele yako, ilikuwa mimi nisikilize tu, Lakini kwa sababu imetajwa huyu Shekhe Kidago na Shekhe Ali Muhidini. Shekhe Kidago mimi rafiki yangu, Shekhe Ali Muhidini huyu kama Shekhe Hamid Jongo, hawa ni baba zangu, baba zao ndo walikuwa rafiki zangu. Sasa Shekhe Kidago waliniroga watu wakaniombea dua nikapona, na hapa karibuni, hivi karibuni wakaniroga tena. Shekhe Ali Muhidini akanielekeza uradi, nikafanya, naona kama matokeo mazuri. Shekhe wanga watu wabaya. Shekhe Hamisi, chukua maiki bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi.